Kanisa la Katoliki nchini Kenya limekataa mchango wa Rais William Ruto aliotoa katika kanisa la Soweto jijini Nairobi tarehe 17 Novemba mwaka huu. Alipohudhuria misa katika kanisa hilo mwishoni mwa juma, Rais William Ruto alitoa mchango wa zaidi ya dola 15,000 ambazo ni sawa na shilingi milioni 2 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya kasisi wa kanisa hilo na kuongeza mchango wa dola zaidi ya 4,000 ambazo ni sawa na shilingi 600,000 kwa ajili ya kwaya ya kanisa. Wakati huo huo pia ameahidi mchango mwingine wa zaidi ya dola 23,000 ambayo ni kama milioni 3 nyingine kwa ujenzi huo. Rais pia aliahidi kutoa mchango wa basi kwa ajili ya kanisa hilo. Kanisa pia limesema litarudisha mchango wa zaidi ya dola 1,500 zilizotolewa na gavana wa Nairobi kwa kanisa hilo siku hiyo. Barua kutoka kwa Askofu Mkuu Philip Anyolo imesema kuwa mchango unakiuka mswada ambao ulipendekezwa na Rais Ruto wa michango. Rais Ruto alipendekeza Julai mwaka huu kuwepo na sheria ya kuongoza michango au harambee. Amesema hii itazuia maafisa wa serikali na wa umma kushiriki katika harambee ambayo ina nia ya ufisadi na wanasiasa kuwahonga wananchi. Kanisa limekataa mchango huu siku chache tu baada ya muungano wa maaskofu kuandika barua ambayo ilishutumu serikali ya Rais William Ruto kwa kushindwa kutoa huduma kwa wananchi. Katika barua hiyo ya Novemba tarehe 14 mwaka huu, kanisa lililalamikia sera mpya za afya na elimu ambazo zimewekwa na uongozi wa Rais Ruto. Pia lililalamika kuzorota kwa hali ya usalama nchini na hivyo kusababisha vitendo vya uhalifu ikiwemo mauaji, utekaji nyara na watu kupotea bila maelezo yoyote. Rais Ruto alijibu madai hayo ya kanisa kwa kusema kuwa ni muhimu ukosoaji ufanywe kwa kuzingatia ukweli. Ni baada ya kashfa hizo za kanisa dhidi ya serikali yake ndipo Rais Ruto alipoamua kuhudhuria misa ya Jumapili katika kanisa la Katoliki la Soweto jijini Nairobi Novemba tarehe 17, na hapo ndipo alipotoa mchango wake. Uamuzi huo wa kanisa Katoliki wa kukataa mchango wa serikali pia umepata shinikizo kutoka kwa kampeni ya wananchi baada ya kumwandikia barua askofu mkuu na pia kuandika katika mitandao ya kijamii kulitaka kanisa kurudisha mchango huo na kutaka kusimamia msimamo wake wa kuiwajibisha serikali.